Ulaji wa vyakula vyenye mafuta mengi unahusishwa na matatizo ya utasa miongoni mwa wanawake. Mwanamke ambaye amezoea kula vyakula vyenye mafuta mengi na sukari bila ya kutumia matunda kwa wingi yumo kwenye hatari ya kutopata ujauzito. Utafiti unasema hivyo. Karibu katika Elimu Tuinyanyue Afrika. Utafiti waliofanyiwa wanawake 5598 ulitoa matokeo kuwa wale ambao wamezoea kula vyakula vyenye mafuta mengi mara nne au zaidi kwa wiki wanachukua zaidi ya mwezi mmoja kupata ujauzito kuliko wanawake ambao hawatumii kabisa chakula cha namna hiyo. Walaji wengi wa chakula cha aina hiyo pia sio rahisi kupata ujauzito katika kipindi cha mwaka mzima. Hayo ni kwa mujibu wa ripoti ya uzazi wa binadamu. Wataalamu wanasema kwamba lishe bora huboresha uwezekano wa kushika mimba. Hata hivyo, kuna changamoto fulani juu ya utafiti huo, ikiwemo swala la wanawake kujaribu kukumbuka kile walichokuwa wakikila wakati wa ujauzito. Wanawake nchini Australia, New Zealand, Ireland na Uingereza waliulizwa kuhusiana na kile walichokuwa wakikila mwezi mmoja kabla ya kushika mimba, hasa wakati wa mimba zao za kwanza. Wakunga waliwatembelea kina mama hao walipokuwa na ujauzito wa wiki 14 hadi 16 na kuwauliza kuwa ni mara ngapi walikula matunda, mboga za majani na samaki, mbali na chakula kama vile burgers, pizza pamoja na kuku wa kukaangwa kutoka katika migahawa inayouza vyakula vya mafuta mengi na sukari. Watafiti hao walibaini kuwa wanawake wanaotumia matunda mara tatu kwa mwezi wanachukua kiwango cha wastani wa nusu mwezi kuweza kushika mimba kuliko wale ambao wamekuwa wakitumia matunda mara tatu ama zaidi kwa siku. Pia walipiga hesabu kuwa wanawake walio na kiwango kidogo mno cha ulaji wa matunda mwilini wako kwenye hatari ya asilimia 12 ya kutokuwa na uwezo wa kushika mimba katika kipindi cha chini ya mwaka mmoja, huku hali kama hiyo ni asilimia 16 ya wale ambao wamekula chakula kilicho na mafuta mengi mara nne ama zaidi kwa wiki. Lakini pia kiasi kikubwa cha watu waliopo katika ndoa hawakutumika katika utafiti huo. Mhadhiri Claire Robert kutoka Chuo Kikuu cha Adelaide, Australia, ambaye aliongoza utafiti huo, anasema kuwa matokeo hayo yanaonyesha kuwa ulaji wa chakula bora kinachojumuisha matunda na upunguzaji wa chakula chenye mafuta mengi na sukari utapunguza kwa wingi muda wa kuchelewa kushika ujauzito kwa wanawake. Hii ni Shujaa wa Afrika. Karibu katika Elimu Tuinyanyue Afrika. Ulikuwa na mimi Mustafa J Kiroboto. Unaweza kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram, natumia MustJ. Pia tutembelee Shujaa wa Afrika kwenye Instagram kwa jina la Official Shujaa wa Afrika. Tukutane katika makala zijazo.